Swala hilo. Lakini vile vile kwenye mechi namba 178 ilikuwa ni mechi kati ya Simba na Yanga. Katika mechi hiyo mchezaji Kevin Yondan yeye tumemsimamisha mpaka swala lake la kumtemea mate Asante Kwasi litakaposikilizwa na kamati ya nidhamu ya TFF na kutolewa uamuzi. Kwa kifupi ni kwamba hili swala ni la kinidhamu na sisi tumelichukua, tumelipeleka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya hatua za kikanuni zinazoendesha ligi na kanuni za nidhamu za TFF. Lakini hata hivyo uamuzi wetu wa kumsimamisha umefanywa kwa mujibu wa kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 ya ligi kuu ambayo inatupa fursa hiyo ya kumsimamisha mtu wakati anakwenda kwenye vyombo vya haki vya TFF. Lakini katika mechi hiyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba anaitwa Haji Manara, yeye tumempa onyo kali sababu baada ya mechi ile aliingia uwanjani akianza kushangilia huku akicheza, kwa sababu kitendo alichokifanya kusema kweli kinakiuka kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 11 ambayo inasema wazi kabisa watu wasiohusika na eneo la uwanja hawaruhusiwi kuingia ndani ya uwanja kabla, wakati na baada ya mechi. Kwa hiyo amepewa onyo kali, na iwapo vitendo hivyo vitaendelea tutachukua hatua kali zaidi. Kwa hiyo adhabu yake tumeitoa kwenye kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 49 ya ligi kuu. Swala lingine ilikuwa ni malalamiko ya timu ya Arusha Football Club dhidi ya African Sports kwamba wao kwenye mechi yao ya mwisho ya ligi daraja la pili walichezesha wachezaji wawili ambao waligushi license. Kwa hiyo kamati imepitia madai hayo na kimsingi tumekubaliana na madai ya African Sports na kwa vile katika mechi hiyo tumekubaliana na madai ya Arusha Football Club, na kwa vile kwenye mechi hiyo timu ya African Sports ndio ilikuwa imeshinda mabao 2-0, kamati imebatilisha hayo matokeo na timu ya Arusha Football Club imepewa ushindi wa pointi 3 na mabao 3. Na uamuzi huo umefanywa kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 10.